Evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kifo cha aliyekuwa mbunge wa Lugari Mheshimiwa Cyrus Jirongo bado kinazidi kuleta maswali mengi miongoni mwa Wakenya, na pia viongozi kutoka kule Western wanataka kujua zaidi ni nini ambacho kiliweza kutokea kabla ya ile ajali mbaya ambayo iligharimu maisha ya Cyrus Jirongo. Viongozi wanataka majibu zaidi kutoka kwa serikali kwa sababu vile ambavyo inaelezewa na serikali ya kwamba Cyrus Jirongo alipata ajali pale barabarani, hayo maelezo ya serikali, watazamaji wangu, yanaonekana hayana ukweli. Kuna mambo fulani ambayo yanaoneshana kabisa kifo cha Cyrus Jirongo huenda kilitokea kwa njia zingine tofauti, alafu ile ajali ikakuwa ni kama kisingizio. Viongozi wa Mulembe Nation, hayo ndio maswali ambayo wanataka kujibiwa, kwa sababu hata baada ya zile CCTV kamera ambazo zilionyeshana vile ambavyo Cyrus Jirongo alivyouawa, bado wananchi na watu kutoka kule Mulembe Nation wanataka ripoti zaidi, wanataka kufuatilia hiki kifo cha Cyrus Jirongo kwa sababu wanaona ya kwamba hiki kifo cha Cyrus Jirongo hakikuwa kifo cha kawaida. Kwanza kabisa, watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata siku ya leo ni kwamba yule dereva ambaye alikuwa anaojiwa, dereva ambaye aligonga lile gari la Cyrus Jirongo, ni kwamba huyu dereva, watazamaji wangu, yeye sio wa kampuni ya ile gari ambayo ilisababisha hiyo ajali. Kando na hivyo, watazamaji wangu, wa Kenya wanajiuliza maswali mengi. Mbona baada ya hiyo ajali kutokea wale abiria 65 walienda wapi? Mbona hakuna hata mmoja ambaye alijitokeza elezea matukio ya hiyo siku, usiku wa manane, ambapo hiyo ajali ya barabarani iligharimu maisha ya Cyrus Jirongo? Na ni hiyo hiyo siku, watazamaji wangu, ambapo Cyrus Jirongo hakuwa anaelekea Western. Habari zinasema ya kwamba yeye alikuwa anaelekea manyumbani kwake kule jijini Nairobi, lakini vile ambavyo inaelezewa kwamba alikuwa anaelekea Western ni habari za kutatanisha, na ndio manake sasa hivi unaona, watazamaji wangu, wananchi wanataka majibu. Viongozi kutoka kule Mulembe Nation sasa hivi hata baada ya sasa hivi wanaendelea kusukuma serikali ipeane ripoti zaidi kuhusiana na hiki kifo cha Cyrus Jirongo, kwa sababu kuna tu matukio ambayo yanaonyeshana kabisa hiki kifo huenda kwa njia moja ama nyingine hakikuwa cha kawaida, bali ni kifo ambacho kilikuwa kimepangwa kiweze kutokea. Kabla ziendelee zaidi, watazamaji wangu, nataka msikize ujumbe kutoka kwa viongozi wa kule Western wakizungumzia kuhusiana na hii ajali ama kifo cha Cyrus Jirongo. Kweli hawa viongozi wameridhishwa na ripoti ambazo walizipata kutoka kule mochari baada ya mwili wa Cyrus Jirongo kufanyiwa postmortem ama ile autopsies kubaini nini ambacho kilikuwa kimemuua? Hebu sikiza watazamaji wangu wakielezea kuhusiana na vile ambavyo wao wanataka ripoti zaidi kuhusiana na kifo cha kiongozi wao kutoka kule Western, Cyrus Jirongo. Kabla sijakuwekea hii video, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sisi kwanza tulisikitishwa na kifo cha marehemu Cyrus Jirongo. Cyrus tumekuwa naye, amekuwa ndugu yetu. Personally, I have two political fathers, Musikari Nazi Kombo and Cyrus Shakalaka Jirongo. Hao wamenilea kisiasa mpaka pahali nimefika. So ilikuwa jambo la kusikitisha sana. Sisi tumekuwa huko Uganda tukisikia hiyo taarifa, but we were pained. Kwanza ni kutoa rambirambi kwa familia, na Cyrus alikuwa wa familia kubwa kubwa sana. Tukiangalia kwa all the four wives wake hakuna Mluya. Sasa familia ya Cyrus ni Kenya. Tunasema pole sana. Na tuko hapa kuhakikisha mambo yote yanaenda sawasawa mpaka tumalize safari ya Cyrus. Cyrus stood for truth. Nakumbuka wakati Jacob Juma aliuawa, it's only Cyrus who came out strongly kama Mluya kwa niaba ya Waluya, akasema Jacob Juma ameuawa kinyama. Hii mambo yote ya Cyrus, it does not add up. And we wonder why most of our people are quiet. Sijui ni kwa nini. Hii story yote haiingiani.
Cyrus tumekuwa na yeye hata tukikunywa uji yetu, tumekuwa na Cyrus, tunamjua. Cyrus could not have left Nairobi here usiku kwenda Naivasha, hakuna, haiwezekani. So much as hiyo postmortem imetoka nini, hiyo mambo yote imefanyika, sisi bado iko maswali, maswali, maswali tunataka tujibiwe kuhusu maisha ya Cyrus Jirongo. And other leaders have been speaking. Kama hiyo bus inaitwa nini hiyo bus? Climax ilikuwa imebeba Waluya. Mimi nimengoja mpaka leo Mluya yeyote mwenye alikuwa kwa bus akuja atuambie. One, just one. Tunaambiwa watchman, attendant wa pump na wale watu, basi ikifanyika ajali leo, si watu watatoka mbio hapo ndani ya basi wakitetemeka, wakisema karibu tukufe. Tunataka tuone hao Waluya ni kina nani walikuwa kwa hiyo basi. So much as hiyo mambo mingi inasemekana, we still want answers on the life, on the death of Cyrus Jirongo. Kwa niaba ya jamii ya Waluya, we are not satisfied and we've been losing very serious people in this community. Very serious. How, tell me, hii Waluya wako hapa wote wengi wanadanganyana hapa, hakuna mtu wa roho kama Cyrus. Hakuna. Hao watu wanadanganya hapa wote walikuwa wanakula pesa ya Jirongo. Hakuna Mluya ambaye atalea Waluya vile Cyrus amelea. So we can't lose such a leader, alafu wanatupeleka tu in circles, in circles, in circles. Wako wapi abiria wa hiyo bus ya Climax?
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ndio ujumbe ambao tunaendelea kuupata kutoka kwa viongozi mbalimbali kuhusiana na kifo cha Cyrus Jirongo. Lakini ripoti ambayo tuliipata ni ile ile ya kwamba Cyrus Jirongo aliaga dunia baada ya ile ajali ya barabarani. Na baada ya ile autopsies pia habari zinasema ya kwamba ni majeraha ambayo aliyapata kwenye kifua chake ndiyo yalichangia yeye kuiaga dunia papo hapo baada ya hiyo ajali. Na komea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na ripoti gani ama mko na maoni gani kuhusiana na kifo cha Cyrus Jirongo. Wewe unaona kweli kutokana na hayo matukio ambayo tumekuwa tukielezewa, kifo cha Cyrus Jirongo kilikuwa cha kawaida ama ni kifo ambacho huenda kilikuwa kimesababishwa na njia zingine tofauti? Na pia kulingana vile ambavyo unaona hayo matukio yamekuwa yakitendeka na vile ambavyo yamekuwa yakielezewa na wale witnesses kama vile dereva, pia yule watchman kutoka pale petrol station, unaona kweli wako na habari za ukweli ama ni habari tu za kutungwa ili kucover up hiyo accident ya Cyrus Jirongo? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla ya tamasha, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa kwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.